Shindano la wazo la biashara linatarajiwa kufanyika Dar es Salaam Julai 16, ambapo litakutanisha washiriki 6 kutoka nchi za Afrika ya Mashariki, huku Tanzania ikiwakilishwa na wawakilishi wawili.
Kwa hiyo lengo la shindano hili ni kuvumbua wajasiriamali kutoka Tanzania na nchi nyingine tano kama alivyosema Bwana Sonobe. Na lengo letu ni sio kufanya biashara zile zile tulizofanya Japani, lakini ni kuvumbua wajasiriamali, kuwadhamini, kuwasaidia ili biashara zao zisiwe tu mawazo, lakini ziwe biashara ambazo zina manufaa, zina faida kwa jamii.
Nao Idara ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia wamewashukuru waandaaji wa shindano hilo kwani litawainua wajasiriamali.
Kwa niaba ya tume na kitengo cha ubunifu tunapenda kuwashukuru sana DMM Africa kwa ajili ya kuja na mashindano kama haya, kwa sababu tunajua kati ya nguzo tunazosimamia sisi ni teknolojia na ujasiriamali. Kwa hiyo tunaona kama hii pia ni kitu ambacho kinawafungua wajasiriamali wengi zaidi hapa nchini Tanzania na kuinua vijana wengi kwa kuwapa motisha ya kuwa wajasiriamali.
Star TV inakutana na mfanyabiashara wa ndani ya nchi ambaye amefanikiwa katika biashara yake, na hapa Thomas Kilunda anasema Watanzania wawe na utaratibu wa kuyakubali mawazo yao ili kuwapa mafanikio.
Hizi biashara zipo. Hawa walikuja kama Wachina wageni, walikuja na wazo, lakini wafanyaji wanaofanya kazi hapa ni Watanzania wengi. Ilikuwa ndogo, sasa hivi kubwa kwa sababu ya mawazo ya Watanzania tu. Kwa hiyo Watanzania wote wana nafasi, wasitumie nafasi za kuwa nazo, wasijifiche. Kuwa na wazo zuri la biashara, alifanyie kazi na utafanikiwa tu.
Mshindi wa jumla wa shindano hilo atapata nafasi ya kwenda nchini Japan kwa ajili ya kujifunza fursa za kibiashara kutoka nchi hiyo. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.